Hii hapo juu ivute zaidi. Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapenzi, leo tunaendelea na mada yetu juu ya familia. Ndivyo chaneli yetu imejikita zaidi katika maisha ya familia. Mimi ni mwana familia. Tuliongea juu ya familia kwamba Bikira Maria ndicho kiini, Bikira Maria ndio msingi, Bikira Maria ndio muhimu na nguzo ya familia. Kwa bila Bikira Maria familia zinaangamia, na kweli zinaangamia sana. Kwa hiyo leo hii tunaomba tueleze juu ya Bikira Maria namna gani anafanya kazi katika familia. Leo tutazungumza mada inayosema Bikira Maria ni mbaya katika uwanja wa vita. Sasa kabla hujafikia kujua Bikira Maria ni mbaya katika uwanja wa vita, kwa uchache tuanze kwa sala ili Mungu atuongoze katika hilo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ili kujua Bikira Maria ni namna gani ni mbaya katika uwanja wa vita, si mpango wa mwanadamu, ni mpango wa Mungu mwenyewe. Kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo amemsimika huyu mama kuwa mama wa familia. Hivyo kama mama wa familia mwenye uchungu na familia zake, mwenye huruma na familia yake, mwenye upendo na familia yake, hakika hapendi kabisa familia yake iangamie na wala iguswe na mtu yoyote. Sasa ni mbaya sana endapo anaona mtu wa aina yeyote au adui wa aina yeyote anataka kuingilia familia yake. Tunaangalia hayo, tutayaona vizuri zaidi katika maandiko. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Nitasoma. Inasema hivi: nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Yeye ataponda kichwa chako na wewe utamuumiza kisigino chake. Tangazo hili kwamba Mungu amemweka huyu mama kuwa ni mbaya, ataponda kichwa shetani. Hili tangazo shetani analijua vizuri sana, analijua vizuri kuliko sisi tunavyojua. Ndugu zangu wapenzi, hili tangazo lilifanywa na Eva wa kwanza, ambaye ndiye ulimwengu ulifanya kutoka na kosa la Adamu na Eva, ulimwengu uliangamia. Nyoka ndio aliyofanya kazi hii. Mungu anatoa tangazo, anatoa adhabu, anamfanya huyu Eva pamoja na uzao wake wote watakuwa ni wabaya kwa shetani. Bikira Maria ni Eva wa pili ambaye ndiye ameweza kusimikwa kuwa malkia wa familia. Mamlaka aliyopewa yale ndiyo sasa anayatumia, na shetani anajua vizuri sana. Hakuna anayemwogopa shetani vizuri, yani kumwogopa kweli kweli akisikia habari zake ni Bikira Maria. Anajua kwamba akikosea kidogo tu hana kichwa, kimepondwa. Na Bikira Maria Ni mkali. Katika vita, mapambano ya na shetani, Mama Bikira Maria ndiyo kiongozi wa mapambano hayo. Kwa hiyo Mama Bikira Maria ni jemedari mkuu wa vita kati ya wanadamu, wafuasi wa Yesu, watoto wake na shetani. Jemedari mkuu anatangulia mbele. Na ujemedari wake yeye hayuko peke yake, sababu ni malkia wa mbingu na dunia, yuko na jeshi lake lote la malaika. Kwa anaposhuka katika vita hiyo, anapokwenda kwenye uwanja wa vita huo, hayuko peke yake, yuko na jeshi lake lote. Maana yake malaika Mikael, Gabriel, Rafael na malaika wakuu wengine wote na kundi zima na jeshi lote la malaika wa mbinguni wako nyuma yake kupambana juu ya shetani asimwingilie familia yake. Hivyo nikasema, ndugu zangu wapenzi, ukitaka kuwa salama dhidi ya shetani, mkimbilie Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria ndiyo mbaya wa vita. Ndugu zangu wapenzi, katika kitabu kilichoandikwa na Padre Emili Norbert kinachosema Utimilifu Wangu Yesu Mwana wa Maria. Hiki kitabu kimeandikwa na huyu padre. Ndani ya kitabu hiki ameelezea ubaya wa Bikira Maria katika uwanja wa vita. Na Bikira Maria hana masiara. Ukiwa nje pembeni ya Mama Bikira Maria, shetani anakuchezea sana. Anakuchezea kama anavyochezea mdori. Lakini ukiwa ndani ya Mama Bikira Maria, shetani anajua kwamba nikimsogelea mtoto wa Maria sina kichwa. Sasa ni nani yuko tayari apondwe kichwa? Hayupo. Shetani anajua hilo. Kwa shetani anajua vizuri sana ubaya wa Maria katika uwanja wa vita. Kwa mapambano kati ya wanadamu na shetani, ukikimbilia kwa Maria kakufunika na ile joho lake la umama ukiwa ndani, kama vile kuku anapofunika vifaranga vyake, uko salama. Uko salama wewe na familia yako. Leo hii dunia inachezewa na shetani kweli kweli. Leo hii maovu ya kila aina tunasikia huko, watoto wamebakwa, watoto wameuawa, vita nyingi, magomvi ya kila aina, wizi wa kila aina, udhulumaji wa kila aina. Leo watoto wa kiume wanatafuta kama lulu. Umesikia wamefanywa hivi, wamefanywa hivi, tukio wamefanywa hivi, wamefanywa hivi. Ndugu zangu wapenzi, kama familia, baba, mama na watoto, kimbieni. Kimbieni, ingieni kwenye joho hila Mama Bikira Maria. Katika uwanja huu wa vita, yeye ni mbaya na shetani anajua vizuri sana. Narudia neno la juzi nilisema kwamba kuna padre mmoja mpunga pepo, wakati anapunga pepo aliambiwa na pepo kwamba kama wanadamu wote duniani wangesema salamu Maria, alisema mimi na jeshi langu jehanamu ilikuwa habari imekwisha. Lakini leo tunatamba kwa sababu watu hawana mpango na Bikira Maria, wala salamu Maria hawasemi, hawakimbilii kimbilio Mama Bikira Maria. Mama Maria anasema mimi ni jahazi, mimi ni kimbilio, njoeni kwangu. Na alipotokea kule Fatima, watoto wale watatu walisema hivi, wanangu, uhalisia ni kwamba ninyi hamumwezi shetani. Shetani ana nguvu sana, ni roho tupu, hamumwezi. Kimbilieni kwangu. Kwa nimalizie kusema leo, jamani, tumkimbilie Bikira Maria mama yetu, familia, baba, mama na watoto. Tumkimbilie kwenye jahazi hili, tukimbilie ndani, tumlilie, tuombe mama tusaidie, mama tusaidie. Aliposema kule Fatima, alisema salini rozari dunia ipate amani. Hakusema njia nyingine. Kwa njia hiyo tutapata salama na amani. Kwa njia ya Bikira Maria tutapata salama na amani. Kwa naomba ndugu zangu wapendwa, tusijidanganye. Napenda kusema hivi kwamba Ukweli unabaki kuwa ukweli. Kwa nini Mungu alimweka Bikira Maria awe ndio kimbilio, malkia wa familia, mlinzi wa familia, nguzo wa familia? Hanayekuwa naijua. Hiyo ni fumbo na siri ya Mungu. Cha msingi sisi kuelewa tu kwamba sisi ni watoto wa Mungu, tumkimbilie Bikira Maria, ndiye kimbilio letu, ndiye jahazi letu, ndiyo msingi wetu. Ni mbaya katika uwanja wa vita, shetani anajua hilo. Kwa leo nasema asanteni kwa kunisikiliza. Kesho tena tutakuja tuzungumze ni namna gani unaweza kumkimbilia Mama Bikira Maria. Hii channel ni waombe, endelea kuona haya maandishi, kusubscribe, kulike, hata kushare kwa watu wengine ili muweze kufaidi mazungumzo haya. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asante kwa kunisikiliza.